Niliamka nikashangaa pale nilipo, nilimuona mwanamke mwenye mimba pembeni yangu. Nilijaribu kufikiria ni nani yule mwanamke. Ghafla aliinuka kwa furaha na kuanza kuita, "Daktari, daktari, ameamka mgonjwa wangu." Alirudi na kukaa pembeni yangu. Nilimwona daktari aliyeingia akiwa na uso wa furaha. Alinisalimia, "Habari Moses, unajisikiaje?" Nilimjibu kuwa najisikia vizuri kabisa, na kiukweli mimi sikuhisi kama ni mgonjwa au hata nilikuwa mgonjwa. Hivi sasa mnaweza kuruhusiwa, subiri vipimo vichache. Nilijiuliza yule mwanamke ni nani na anafanya nini pale. Nami sikusita kuuliza, wewe ni nani? Wote walishtuka na daktari akasimama na kunigeukia yule mwanamke. Alimshika mkono daktari. Kuna nini tena? Daktari alimjibu, atakuwa kapoteza kumbukumbu, ndio maana nikasema hajafanyiwa baadhi ya vipimo. Oh my God, Mungu wangu. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke yule aliyekuwa pembeni yangu. Daktari aliniomba nimfuate nyuma. Niliinuka na taratibu nikaanza kumfuata huku akiniuliza maswali, unaitwa nani? Nilisikia akitaja jina langu mara ya kwanza, hivyo haikuwa shida kulirudia. Akaniuliza na ubini, baba yangu anaitwa nani? Nilipata shida kufikiria, kichwa kikauma sana. Nilifika ofisini kwa daktari na kukaa. Aliniuliza maswali mengi sana, ila sikuwa na majibu. Sikuweza kukumbuka chochote kuhusu maisha yangu, wazazi wangu na hata ndugu zangu. Nilihisi kuchanganyikiwa, ila daktari aliniambia ni kawaida kutokana na majambazi wale kunipiga kichwani. Nilimuuliza daktari pale nilipo ni mkoa gani na ni hospitali gani. Alinijibu ni Moshi Machame, hospitali ya KCMC. Nitahitaji uwe mtulivu, kumbukumbu zitarudi taratibu tu, usijilazimishe kukumbuka, utaumia kichwa. Yule ni mke wako, atakusaidia kwa maswali mengine ulionayo. Yalikuwa ni maneno ya daktari. Nilitoka na kuelekea alipo yule mwanamke. Nilimkuta amesimama na mkaka ambaye aliendana na mimi kiumri kwa nilivyomuona. Unaendeleaje kaka Moses? Pole sana na matatizo. Nilimjibu huku nikiwaza kichwani, atakuwa ni mdogo wangu huyu. Alinikatisha mawazo hayo huyo mwanamke aliyesema ni mke wangu. Daktari kasemaje mume wangu? Anakuja kuturuhusu sasa hivi, amefuata dawa. Nilikaa kwenye benchi hapo nje. Kaa ndani basi ujilaze kidogo mume wangu. Niliinuka na kuingia ndani. Sikutaka kuongea, japo sikujisikia kukaa ndani. Daktari alipoleta dawa niliwaomba tutoke hospitalini. Sikuyapenda yale mazingira hata kidogo. Tulitoka na kuingia kwenye gari la kisasa kidogo na gharama lililoitwa BMW. Aliendesha yule kijana. Mimi nilikaa nyuma na mke wangu. Niliuliza taratibu, anaitwa nani huyu kijana? Anaitwa Bernard, ni rafiki yako. Niliendelea kuuliza, hii ni gari yake? Hapana, ni gari yako. Amenisaidia tu kuendesha. Tuliingia kwenye nyumba nzuri sana iliyokuwa kubwa, ilionekana ni ya gharama sana. Ilikuwa na bustani nzuri ya maua. Tuliingia sebuleni, japo mazingira hayakuwa mageni sana kwangu. Sasa kaka, naomba nirudi baadaye. Nimetoroka kazini, niwarudishe nyumbani. Haina shida Beni. Nilitaja jina lake kwa kujiamini kabisa. Aliondoka baada ya kumwaga mke wangu pia. Karibu chumbani baba, ili uweze kuoga. Ilikuwa ni sauti ya mke wangu. Niliinuka alipo nikaenda bafuni nikawa naoga. Wakati naoga niliwaza mengi sana. Inaonesha nilimpenda sana huyu dada. Hizi mali zote ni za kwangu. Nilikuwa na kazi gani? Nyumba ilikuwa ni ya kisasa sana. Kila kilichopo mle ndani kilikuwa ni cha gharama. Nilitoka bafuni na kukaa mezani tayari kwa chakula. Tulikaa na kuanza kula. Nilimuuliza, mimba na miezi mingapi? Ina miezi 6. Tumefunga lini ndoa na nilikuwa nafanya kazi gani? Hatujafunga ndoa. Ulinipa mimba nikafukuzwa nyumbani, ukanileta hapa kwako. Ilikuwa unaniambia una biashara na mara nyingi ulienda Dar es Salaam kufuata mzigo. Wazazi wangu unawajua? Hapana. Ulisema mpaka nijifungue ndipo utanipeleka kwenu. Ulinivalisha tu pete ya uchumba na hizi ni baadhi ya picha. Alinipa simu yake nikaangalia zile picha. Tulikuwa watano tu. Aliniambia wale ni marafiki, akiwemo Beni na mke wake, na mdada aliyesimama pembeni ni dada yake. Nilimrudishia simu na kuendelea kula. Je, hakuna ndugu yangu yoyote unayemjua zaidi ya Beni na mke wake? Hakuna. Nilishangaa, niliishi naye vipi bila hata kumtambulisha? Nikahisi ni kawaida, labda wazazi wangu ni wasumbufu.
Nilimuuliza tena mke wangu, nitampata vipi mtu anayewajua wazazi wangu? Ila hakuwa na jibu. Aliomba nimsubiri Beni, pengine angeweza kunipa majibu ya maswali yangu. Nilimaliza kula nikakaa tu nje. Niligundua kuna wasichana wa kazi pale ndani, lakini pia kulikuwa na mlinzi getini. Mida ya saa 12 jioni Beni aliingia na gari kama langu. Nilimuuliza maswali mengi sana, ila yeye pia hakujua wazazi wangu, na alinisisitiza nisitafute kumbukumbu zangu, kwani nitaumia sana, kwani anaamini kuwa mke wangu ananipenda sana, nisimchanganye zaidi. Bado alikuwa hajanipa jibu la kazi niliyokuwa naifanya. Alinishangaza zaidi aliponiambia hawezi kuniambia kazi yangu pale nyumbani. Kwa kuwa nilikuwa na hamu ya kusikia, nilimwomba tutoke nje kwa muda ule. Bado haujapona vizuri, kesho nitakuja kukuelekeza kaka. Alinisisitiza sana, nikakubali kishingo upande. Siku ikaisha, nililala na maswali yangu. Asubuhi nilipoamka tu, nilikunywa chai nikamwaga mke wangu kuwa natoka kidogo. Nilitoka nje nikauliza kwa watu nyumba ya mwenyekiti wa mtaa. Walinionyesha. Nilimkuta mtoto wa kike. Alinikaribisha vizuri sana. Karibu ukae nimuite baba. Nilikaa pale nje nikamsikia akimuita baba. Baba, yule mume wa Elizabeth anakuomba. Sawa, anakuja. Ilikuwa ni sauti ya baba yake. Nilitulia kumsubiri kama dakika 2 hivi. Akatokea. Karibu sana Moses. Pole umesubiri. Hapana shida mzee. Shikamoo. Marahaba, vipi kuna shida tuende ofisini au ni salama tu? Nina shida kidogo. Tuliongozana ofisini, ilikuwa ni hapo hapo pembeni ya nyumba yake. Tuliingia nikamweleza kuwa nimeumwa ghafla nikiwa kwenye mizunguko yangu, hivyo sina kumbukumbu. Niliamini hajui kuwa nilikuwa hospitali. Sasa ilibidi hospitali wakusaidie, maana nakosa hata cha kukwambia, kwa sababu mtu ninayemjua hapa mtaani ni mke wako tu na kijana mwingine mrefu mweusi. Nilijua anamuongelea Beni, lakini zaidi mdhamini uliyenunua naye kiwanja, yani shahidi, alikuwa ni mkeo na yeye ndio alikuwa anasimamia ujenzi. Nilishindwa kuelewa kabisa kwa nini sikuwa na ndugu. Niliwaza kuyapinga mawazo yangu, au nilikuwa yatima?
Usikose sehemu ijayo katika Maisha Yangu.